بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao cha mwisho tulichokaa موضوع ya naqdu shubuhat al-mushrikin التي يتعلقون بها في تصويغ شركهم في توحيد الإلهية. Na hapa tukataja kuwa الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى amegusia baadhi ya shubha ambazo wanaofanya shirki huzitaja ili kupitisha jambo lao lile, na akazijibu shubha hizo. Lakini leo kabla ya kuingia katika kueleza hii shubha ambayo ameitaja hapa, napenda nitangulize na kuwakumbusha kwa nini tusoma tauhid na kwa nini tuwatahadharisha watu sana kutokamana na jambo la shirki. Wako baadhi ya watu ambao hawajaielewa tauhid. Mara nyingi linapozungumzwa jambo la tauhid huona ni kana kwamba kwa nini watu ambao ni Waislamu wazungumziwa tauhid? Ni kama hii tauhid yatakana izungumzwe kwa makafiri na washirikina, isizungumzwe kwa Waislamu. Hili ni jambo ambalo wengi katika Waislamu leo wana fikra nalo. Hata nikaja nikawaeleza siku moja, kuna msikiti nilikwenda kutoa khutba, nikazungumzia kuhusu tauhid na uovu wa shirki. Wakatoka watu wakawa wasema kuwa leo tuambiwa sisi kuwa tusimshirikishe Allah. Haya mambo mitume wametumilizwa kwenda kuwaambia washirikina, tuambiwa sisi Waislamu. Kwa fikra kama hii ipo kwa baadhi ya Waislamu. Sasa mwanzo katika kusafisha fikra kama hii, yataka tufahamu kuwa malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba majini na watu, huyu kiumbe dhaifu mwanadamu pia akamuumba katika huu ulimwengu, kisha akamkirimu, akamuumbia kila anachokihitajia, akamfanyia wepesi mambo mengi sana. Malengo ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malengo ni watu kumpwekesha Allah katika ibada, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, Wasimshirikishe na chochote. Haya ndiyo malengo ambayo mimi na wewe na yule na fulani tumeletwa hapa duniani kuyatekeleza. Na ni katika dhulma kubwa sana anaojidhulumu mwanadamu nafsi yake mwenyewe, hamdhulumu Mola wake. Allah huwezi kumdhulumu. Wama dhalamuna walakin anfusahum yadhlimun. Dhulma kubwa kabisa na uovu mkubwa kabisa, an yushrika al-abdu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala ghayrahu, ni pale mja akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mwingine asiyekuwa yeye, akampelekea ibada baada ya kuwa Allah amemuumba, akamdhalilishia kila kilichoko katika huu ulimwengu kwa ajili yake huyu mwanadamu, akatumiliza mitume, akateremsha vitabu, kisha juu yake ampa mshirika Mola wake aliyefanya haya yote peke yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake. Kwa ikawa dhambi kubwa kabisa ni mja kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Hii dhambi ya shirki akifa nayo mja bila ya kutubia, Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe kabisa. Huyu atakwenda kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam, na pepo ni haramu kwake. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amemharamishia kuingia peponi. Wa ma'wahu an-nar, na makazi yake ndani ya moto wa Jahannam. Na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala akiamrisha jambo la tauhid, utakuta kuwa mbele yake atakataza jambo la ushirikina. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala msimshirikishe na chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa katika wakati baadhi ya watu wadhania kuwa kutahadharisha watu kutokamana na shirki ni maneno ambayo waona hayanasibiani na watu ambao dhahiri yao ni watu wa tauhid, ni Waislamu. Kwa hivyo adhania yeye kuwa kutahadharisha kutokamana na shirki si mahala pake hapa. Na hili siwaambieni nyinyi kuwa ni dhanna ya baadhi alawam, wallahi la. Kuna watu ambao wanasibishwa na ilmu na hivi ndivyo wanavyodhania. Wa hadha dhannun khati'un, na hii ni dhanna ya makosa. Nakumbuka sisi tukiwa wanafunzi madrasa, walikuwa wakija wageni katika mashekhe wa kutoka Saudia, mamlaka, na wallahi naweza kuwapieni, hakujawahi kuja mgeni katika wale ambao sisi tulikuwa vijana wadogo kutoka mamlaka, wakaja pale madrasa, tukawekwa kwenye hodi, ikawa kuna muhadhara, isipokuwa maudhu itakuwa ni tauhid ama shirki. Hakuna, sikumbuki mimi amekuja yote katika wale wageni hakuzungumzia kuhusu tauhid, mpaka tukawa tumezoea kuwa amekuja mgeni kutoka wapi Saudia, jamani, maudhu leo nini? Tauhid. Maudhu leo shirki. Sasa tulikuwepo na wenzetu walikuwa wakisema, mwajua jamani, hawa Saudi hawa wakija hapa watuona sisi Waafrika washirikina, kwa hawana topic nyingine, wao tuzungumzia sisi kuhusu tauhidi tu na shirki. Mimi nawasikia watu wasema hivyo, na hao ni wanafunzi.
Sema maneno. Na watu wengi wadhania hivyo kuwa wanapozungumziwa tauhid, wanapozungumziwa shirki, ni kama huyu mtu anayezungumza hii maudhu atuona sisi washirikina, hakupata kingine cha kuzungumza isipokuwa hiki. Sasa twasema hili jambo ni makosa. Kwa nini? Lianna alqur'ana kullahu والشريعة كلها إنما جاءت لتقرر لزوم إفراد الله تعالى بما يستحقه وتحذر من سلوك سبيل المشركين. Hii Qur'ani tunaoisoma yote mwanzo mpaka mwisho na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyoteremshwa yazungumzia maudhui hii ya kuwalingania watu katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada na kubainisha hilo na kutahadharisha watu kutokamana na ushirikina. Kama waisoma Qur'an utaelewa hayo. Qur'an yazunguka katika tauhid. Qur'an yazunguka katika kututahadharisha sisi kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yataka tufahamu kuwa tahdhir katika Qur'an kutokamana na shirki haikusimamia katika kuwatahadharisha makafiri peke yake, bal hadhara Allahu almu'minina minhu, Allah amewatahadharisha waumini kutokamana na jambo la shirki. Wa amarahum bil imani ma'a imanihim, na Allah akawaamrisha waumini kuamini pamoja na kuwa wana imani. Tizama hii aya, ya ayyuhalladhina amanu. Hapa unazungumziwa nani? Waumini. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل. Kisha akasema waman yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Haya maneno waambiwa waumini ambao Allah amewaita kwa jina la iman, ya ayyuhalladhina, enyi mlioamini, aminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake. Waamrishwa tauhid na iman baada ya kuwa tayari ni waumini. Hii ni Quran. Alafu anayesoma Qur'ani ni nani? Ni hao waumini ndio wanaoisoma hii Qur'an, na wao ndio wanaofaidika nayo. Na tahadhari zilizokuja katika Qur'an kutokamana na shirki zamgusa yeye mwanzo kabla ya mtu yeyote mwingine, bali kwa ukubwa wa jambo la shirki Qur'an haikusimamia katika kuwatahadharisha washirikina na waumini kutokamana na shirki peke yake, bali yuhadhiru Allahu al-anbiya wal-mursalin min al-wuqu'i fihi wa hum ma'sumuna minhu. Allah yuwatahadharisha mitume wake pamoja na kuwa mitume wamehifadhiwa kutokamana na kuifanya dhambi hii ya shirki. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al-bayti alla tushrik bi shay'a. Aambiwa maneno haya nani? Ibrahim alayhi salatu wasalam, usinishirikishe na chochote. Sasa iweje mimi na wewe tunapoambiwa tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, tuona tumeambiwa jambo ambalo hatustahiki kuambiwa. Wanawavyuoni wasema fa idha kana yanha 'ani shirki man la yumkinu an yubashirahu fakaifa biman adahu. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amkataza shirki yule ambaye hawezi kuifanya ile shirki, ambaye ni Ibrahim alayhi salam, vipi yule ambaye si mitume, si katika mitume, atakikana atahadharishwe kiasi gani?
Fayajibu an la na'mana min ash-shirk, kwa ni wajibu yetu tusiaminishe kuwa tuwezi kuangukia katika shirki. Mtu asiseme kuwa mimi hivi ninavyojielewa siwezi kuangukia kwenye shirki. La, wala na'manu min an-nifaq, kama vile hatuaminishi kutokamana na unafiq. Wala na'manu an-nifaq, la na'manu an-nifaq, idh la ya'manu an-nifaq illa munafiqun wala yakhafu an-nifaq illa mu'min. Hakuna anayeaminisha nafsi yake kuwa hawezi kuingia kwenye unafiki isipokuwa munafiki, na hakuna anayeuogopa unafiki isipokuwa mu'min. Na nyote mwajua kauli ya Ibn Abi Mulaika rahimahullah ta'ala, qala adraktu 30 min ashabi an-nabi sallallahu alayhi wasallam kulluhum yakhafu an-nifaqa ala nafsihi, akhrajahu al-Bukhari. Nimewakuta katika masahaba 30 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu tabi'i wote wajiogopea nafsi yao unafiki, wajiogopea nafsi yao nifaq. Leo aja mtu akwambia mimi bana siwezi kumshirikisha Allah bana, mimi sina wasiwasi. Ukimwona mtu yuko hivyo hajajua huyo hatari inayomkabili mbele yake. Ikiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam amuomba Allah na kusema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na ni Ibrahim amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na kuabudu masanamu. Ibrahim ambaye ameyavunja masanamu kwa mkono wake, lakini juu yake amuomba Allah dua hii, kwa sababu watu wengi sana wamezama katika shirki, wengi sana. Wallahu almusta'an. Sasa turudi hapa, mimi nimetanguliza huu utangulizi kama ukumbusho, tujue kuwa haya tunayoyazungumzia ni muhimu sana na tuyahitajia katika maisha yetu kila wakati kukumbushana. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala ameanza kutaja shubha ya kwanza tukaisoma, akataja ya pili akasema thaniyan, shubha ya pili qala wa min ash-shubahi allati yudli biha ubadu al-qubur al-yawm, katika shubha ambazo pia washikamana nazo na mara nyingi huzieneza waabudu wa makaburi leo. Afu sijui kwa nini tukisema ubadul qubur jamaa zetu hukereketwa. Kama wewe huabudu hao wafu na wasiwasi gani? Kama wewe huabudu wafu basi wewe humo hapa, sisi tuwakusudia waabudu wa wafu. Simuona bwana, tuitwa ubadul qubur bwana, sisi hatuabudu wale maiti bwana, sisi twenda pale tuomba kupitia kwao. Kumbe yuaeleza shirki, yuajieleza kuwa yeye wafanya shirki pale, lakini hajijui. Tuenda kutafuta baraka zao, sisi tuambia bwana tupe baraka zao tu, watabarak na wale maiti na kuomba kupitia maiti, twatawasali tu sisi. Wakati hoja hiyo hiyo ndiyo hoja ya kufaru Quraish, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Makuraish walikuwa wakifanya hivyo hivyo, hao wawajiongeze karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wakisema haulai shufa'auna inda Allah, hawa ndio watakaotuombea shafaa mbele ya Allah. Sasa sisi tuwazungumzia ubadul qubur, waabudu wa makaburi. Wana shubha wao huitoa, wasema dhannuhum anna mujarrada an-nutq bila ilaha illa Allah yakfi lidukhuli al-janna. Hawa wasema kuwa mujarrad mtu kutamka la ilaha illa Allah yatosheleza, na ndio maana ukaona makhurafi wengi, nasema wengi kwa sababu wako katika wao wanaopinga, tukiwa na insafu, makhurafi wengi waona mashia ndugu zao, wengi katika makhurafi waona mashia ndugu zao. Kwa nini? Ukiuliza kwambia kwa sababu watamka la ilaha illa Allah. Kwa wewe ukitamka la ilaha illa Allah, hata ukimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, hata ukikufurisha masahaba wote, Isipokuwa wachache katika vidole vya mkono wako, vidole vihesabika, ndio wamebaki katika Uislamu. Hata ukasema Qur'ani ina upungufu, wewe hutoki katika Uislamu. Uislamu ni kama kabila. Unajua kabila, hata ukawa Myahudi ukawa nani, kama kabila yako ni hiyo hiyo, haubadiliki. Sasa hao wataka kuufanya Uislamu kama nkabila, yani wewe ufanye istihzai na dini, ufanye maadamu wasema nini la ilaha illa Allah, fanye istihza na dini, fanya nawaqidhul Islam zote, ifanye dini ndara ndara kama wanavyosema wenyewe. Hii dini itezee unavyotaka, lakini usema la ilaha illa Allah, wewe Muislamu, imanu kaka imani Jibril, imani yako haina tofauti na Jibril na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe uko sawa tu. Kwa kuna baadhi ya watu wadhania hivyo, wadhania kuwa maadamu yosema la ilaha illa Allah huyu basi afanye atakavyo, yatabakia katika Uislamu na ataingia peponi, na ataingia peponi. Ndio wanavyosema kwa wewe, maadamu yatamka la ilaha illa Allah huyu ndugu yetu, hata akafanya vichanguo vya Uislamu. Kwa wakadhania wao kuwa mujarrad mtu akitamka la ilaha illa Allah peponi. Walau fa'ala al-insanu ma fa'ala, hata akifanya atakavyofanya, fa innahu la yakfur, hakufuru huyu hakufuru, wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, basi hawezi kuwa mutamassikina bi dhawahiri al-ahadith allati warada fiha anna man nataqa bishahadatayn haruma ala an-nar, na wana dalili washikamana nazo ambazo zazungumzia kuwa mwenye kutamka shahada mbili huyu ni haramu kwake kuingia motoni. Waljawabu an hadhihi shubha, jawabu juu ya shubha kama hii, anna hadhihi alahadith laysat ala itlaqiha, hizi ahadith ni za kweli, lakini sio moja kwa moja, si kama mnavyofikiria nyinyi moja kwa moja basi mwenye kutamka shahada hakuna masharti, hakuna chochote, moja kwa moja. Wa inma hiya muqayyadatun bi ahadith ukhra jaa fiha annahu la budda liman qala la ilaha illa Allah an ya'taqida ma'naha biqalbihi wa ya'mala bimuqtadaha fayakfuru bima yu'badu min duni Allah. Asema hizi ahadith zimefungwa na ahadith nyingine zilizokuja na kueleza kuwa anayetamka hii la ilaha illa Allah ni lazima aitakidi maana yake, na maana yake ni kuwa la maabuda bihaqqin illa Allah. Kwa ikiwa atatamka la ilaha illa Allah na pale pale aomba maiti, huyu hajakuwa mkweli katika kuitamka. Na la ajabu, Makuraish waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakielewa maana la ilaha illa Allah nini, na ndio maana wakakataa kuitamka, kwa sababu wajua kuwa tukitamka la ilaha illa Allah itatubidi sisi tuyawache masanamu yote haya tunayoyaabudu, tumwabudu Allah peke yake. Na ndio maana wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Lakini leo waweza kumwona mtu ameukubali Uislamu, hakuukataa, akatamka la ilaha illa Allah, lakini juu yake katika kutamka kwake la ilaha illa Allah akawa afanya vichanguo vya la ilaha illa Allah. Kwa ikawa ni jambo ambalo alitamka, lakini vitendo vyake vienda kinyume na kutamka kwake. Kwa hivyo ni lazima an ya'taqida ma'naha biqalbihi wa ya'mala bimuqtadaha. Kwa hiyo kile kinachokulazimu wewe kukifanyia kazi katika la ilaha illallah lazima ukitekeleze. Kwa hivyo fayakfuru bima yu'badu min dunillah, ukanushe vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama fi hadithi Uthman, fa inna Allah harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Tazama hapa katajwa sharti, si kutamka tu, awe anapotamka ataka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana akaitamka kwa ikhlas. Wa illa falmunafiquna yaquluna la ilaha illa Allah bialsinatihim wa hum fi ad-darki al-asfali min an-nar. La sivyo hata wanafiq pia Watamka la ilaha illa Allah kwa ndimi zao na watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam, iyadhan billah. Walam yanfa'hum an-nutqu bila ilaha illa Allah, haikuwafaa wao kutamka la ilaha illa Allah, liannahum la ya'taqiduna ma dallat alayhi biqulubihim, sababu walikuwa hawaitakidi maana yake katika nyoyo zao, walikuwa watamka kwa ulimi peke yake. Hasa mtu asema lakini kilichoko ndani ya nyoyo akijuae ni Allah. Ndiyo hivyo tusema, akija mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tutamkubalia kuwa ni Muislamu. Lakini sasa anapofanya kitendo kinachokwenda kinyume na la ilaha illa Allah, hapo tutamwambia ah, wewe si watamka la ilaha illa Allah, hiki kitendo hiki unachokifanya chaenda kinyume na la ilaha illa Allah. Akasema mimi nitafanya hivyo hivyo. Kwa kutamka kwake la ilaha illa Allah huyu hakutamfaidisha, kwa sababu anavyovifanya vile vitendo vienda kinyume na la ilaha illa Allah. Akatamka la ilaha illa Allah kisha akafanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au akatamka la ilaha illa Allah kisha akaenda kwa wachawi, akaenda kule kufanya ushirikina, akamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu hata akatamka la ilaha illa Allah haimfai chochote, kwa sababu afanya vitendo ambavyo ni kinyume na la ilaha illa Allah. Na Uislamu si kabila ma. Uislamu ukifanya vichanguo vyake moja kwa moja watoka katika Uislamu, iyadhan billah. Wa fi sahih Muslim, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Tizama hili sharti, mwenye kutamka la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah, akavikanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah, huyo ndiyo mali yake yahifadhika, ni haramu kuingilia, na damu yake na hisabu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'allaqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hurmata al-mali wad-dami ala amrayn. Tunaona hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefunganisha kule kuharamishwa mali yake yule mja kuiparamia na damu yake kuimwaga katika mambo mawili. Al-awwalu qawlu la ilaha illa Allah, jambo la kwanza kutamka la ilaha illa Allah. Wathani al-kufru bima yu'badu min duni Allah, kuvikufuru na kuvikanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaktafi bimujarrad an-nutq bila ilaha illa Allah, hakusimamia Mtume sallam akatosheleka kusema kuwa mwenye kuitamka la ilaha illa Allah peke yake, la. Fadalla ala anna alladhi yaqulu la ilaha illa Allah wala yatruku ibadata al-mauta wat-ta'alluq bil adrihati la yahrumu maluhu wala damuhu. Kwa hapa ni dalili ya wazi kuwa mwenye kutamka la ilaha illa Allah kisha haachi kuabudu maiti na moyo wake kuufunganisha na makaburi, huyo haijakuwa haramu mali yake na damu yake. Kwa hivyo ni lazima awe atatekeleza masharti ya la ilaha illa Allah ambayo yamekuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu kutamka la ilaha illa Allah ikawa vitendo vyake vienda kinyume na la ilaha illa Allah, hata akaitamka we usiku na mchana, haitamsaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu afanya vile vinavyokwenda kinyume na la ilaha illa Allah. Na hapa ndio wanaoviona wakaandika vitabu wakazungumzia nawaqidhul Islam, vile vinavyochangua Uislamu, kwa sababu kuna hatari. Uislamu atakana achunge. Kwa wengi katika watu hawafahamu hili. Angalia kwa mfano, fulani yule asema la ilaha illallah, khalas, la ilaha illallah, maadamu yasema la ilaha illallah, huyu ndugu yetu tuko naye, ndiyo, ikiwa atalazimiana na maana yake, ikiwa hatafanya vyenye kuchangua la ilaha illallah. Lakini akifanya kinyume cha la ilaha illallah, sidhani kama kuna mtu yasema bado atabakia Muislamu. Ikiwa hivyo basi hata Ibn Salul pia alitamka la ilaha illallah, lakini munafiq.
Alikuwa haitakidi kile anachokitamka kwa ulimi wake. Ikiwa ni hivyo, basi kulikuwa kuna maana gani ya masahaba kuwapiga vita wale waliokataa kutoa zaka wakati walikuwa watamka la ilaha illallah? Kulikuwa kuna faida gani ya masahaba kuwapiga vita kina Musailimatul Kadhab wakati walikuwa wakisema la ilaha illallah, lakini wakasema Musailima pia nani? Ni mtume pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale walikuwa tamka la ilaha illallah, na asli ya watu wa Musailima hawakumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao wameongeza kuwa na Mtume Muhammad sallam na Musailima pia nani? Ni mtume wa Allah. Masahaba wakawapiga vita na ikaitwa qitalul murtaddin, kuwapiga vita watu waliortaddi. Vikapita vita vikali sana baina ya masahaba na Bani Hanif kule Najd, wakapigana masahaba wengi wakauawa katika masahaba kwa ajili ya kupigana watu ambao wamemsawazisha Musailima na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kefu wale wanaomsawazisha Allah na viumbe. Masahaba wamepiga watu vita ambao wasema Musailima ni sawa sawa na Mtume Muhammad sallam katika utume, wakawapiga vita kuwa wamertadi kwa hilo. Vipi wale ambao wapeleka ibada kwa asiyekuwa Allah wakamweka sawa sawa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, hawangepigwa vita kiasi gani? Na wale watamka la ilaha illa Allah, lakini wasema Musailima pia ni mtume, wakaitwa kuwa mertadi. Lakini si watamka la ilaha illa Allah? Naam, lakini kwa kuwa katika yale yaliyomo chini ya la ilaha illa Allah ni kuitakidi kuwa hakuna mtume atakayetumilizwa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walipokwenda kinyume, masahaba wakawapiga vita. Kwa hivyo haitoshelezi mtu kutamka la ilaha illa Allah na huku afanya yale ambayo ni ya kinyume na la ilaha illa Allah, au akawa hatekelezi masharti ya la ilaha illa Allah kisha akabakia kuwa yeye ni Muislamu, mpaka atekeleze masharti yaliyotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa illa tukariri na kusema kuwa hata wanafiki pia walitamka la ilaha illa Allah, lakini haikuwasaidia chochote fi darki al-asfali minan nar, wallahu musta'an. Kwa hii ndio jawabu ya hii shubha. Sallallahu alaihi wasallam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.